Na mimi nataka niambie Waluhya wenye wako hapa, ukiona Mluhya mwenye anapiga Edwin Sifuna, huyo si Mluhya, huyo sio Mluhya. Hata kama anaitwa Wanjala, anaitwa sijui Wanyonyi, anaitwa Wafula, huyo mama yake alienda akamzaa mahali pengine, akishamleta hapo Western na namwanza tu Wafula, lakini damu yake ni ya Sigoi. Huyo si Mluhya. Ukipata Mluhya mwenye anapiga Mluhya mwenzake, huyo si Mluhya. Huyo ni Mluhya mama yake alikuja na yeye. Lakini Mluhya original mwenye alitahiriwa saa 12 akatolewa manguo akatahiriwa nje na kimila ya Kiluhya, ufai upige Mluhya mwenzako. Wewe ni Mluhya mjinga kumbavu. Mimi nataka niambie, nataka nitoe order in Western. Kama unajua unapiga Edwin Sifuna, kama unajua unapiga Edwin Sifuna, bwana fanya hivi, beba tu virago zako, kwa sababu tutatembea door to door uende kwenyu. Tunaanza kukuuliza. Mimi nataka niambie watu wa Western kutoka leo, nataka mwenye anapinga tu Sifuna, anza tu kwenda kwa mlango ya aende kwao. Huyo si Mluhya original. Huyo mama yake alikuja na yeye. Kwa sababu saa hii mimi nataka niwaambie, mimi Waluo ni wajomba wangu. Waluo wametumika miaka zote. Wametumika. Saa hii wamekuwa ngazi ya watu wengine. Saa hii Waluo wameamua kukua pamoja, unapata Mluhya mwingine anatembea na patipati na sweta moja na longi moja na jaketi moja, bado anapinga Waluhya. Mimi nataka niwaambie jamii ya Waluhya, msipochunga saa hii venye mko hivi, mkichezea hii ya hii 2027 iende, walai bilai babangu amuka mtaipata tena. Hii ndio ya mwisho. Ama nimeongea mbaya? Mimi nataka niambie watu wa Bungoma, Trans Nzoia, Busia, Kakamega, Vihiga, kila mahali. Siku ya Saturday na Sunday tujae kwa hiyo stadium hadi wale wenye wanapinga Sifuna wenyewe watarudi tu wenyewe. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Waluhya, msitumike venye mlitumika last time. Ati Mluhya saa hii wana compare video za Ol Kalou na video ilifanyika ile by election ya mkate. Saa hii msinunuliwe na mkate. Waluhya msitumike. Ati Mluhya anaweza nunuliwa mkate. Alafu akikuwa wanapelekewa mattress, wanapelekewa blanketi, gas, hadi wanapatiwa 10,000. Tena wanapelekewa boat, wanapelekewa stima. Ati Mluhya ananunuliwa na mkate. Yaani Waluhya nataka niulize, mko na njaa gani hii? Mjai kunywa soda na mkate.
Sisi tuko na maji huko mingi.
Na mko na kila kitu. Mimi nataka niambie Waluhya saa hii, wakileta mkate kule na mpige kura kwa mtu mwingine. Na mimi nataka niwaambie, sisi tunasema on Saturday na Sunday, kama unajua uko na makende 10, kuja haribu hiyo mkutano.
Kuja.
Kuja haribu tu. Didmus Barasa, kama ulizaliwa na makende 10, wengine wako na mbili.
Kuja uharibu.
Leta hizo makende zako ndogo ndogo hizo.
Kuja uharibu.
Didmus Barasa, nataka nikuambie, kuja na hizo makende zinakaa kama za dogo hizo ndogo ndogo hizo, kuja.
Kuja uharibu tena. Kuja uharibu.
Unajua kwa umbo ni nje. Hiyo makende tutakata.
Utajua kwa umbwa ni nje.
Hakuna kubembelezana. Mimi nataka niwaambie, mimi kama mjukuu wenu, mimi unajua mimi ni mjukuu wenu. Mimi ni mjomba. Mimi nikikuja huko mimi nataka tu kuku peke yake ndo nitarudi nayo. Ama namna gani? Ama namna gani? Na mimi nataka niwaambie, mimi Sifuna akipata, ankwanga amepata ama namna gani? Ankwanga amepata.
Watu wa Nyanza watakuwa wamepata.
Na mimi nataka niambie Waluhya, hata nyinyi wakati tutasimama na nyinyi, hata nyinyi msimame na sisi hapa Nairobi. Tuko na kijana wetu hapa. Tuko na babu wetu, kijana wetu hapa. Babu Owino ndio gavana hapa. Kama ukubali na gavana ama Nairobi enda. Ama nimeongea mbaya hapa? Babu ndio gavana. Hata mtusi, hata ulipe bloggers wa mtusi, huyo ndio gavana. Bwana, huwezi pendwa na kila mtu kwa hii dunia. Hata Raila hakuwa anapendwa na kila mtu. Unaweza pata mimi sasa Kidero nikiamua nisimame pale kwetu, utaanza kusikia kusema Kidero mama yake alikuja na yeye. Hakuna, huwezi pendwa na kila mtu. Babu Owino ndio gavana wetu. Yeye anajua maslahi ya vijana wetu hapa Nairobi. Yeye anajua maslahi ya mama wetu. Mimi nataka niwaambie, sisi ajenda yetu Ruto lazima aende nyumbani.
Hiyo tu.
Hiyo
Story ingine.
Swali. Tumeona viongozi wa Bomet, Baringo na Kericho wakisema kwamba wao hawatatumika tena kuweka mtu na wasaidiki kama jamii ya Wakalenjin ama Kipsigis. Na wakasema kwamba wao wako tayari kuunga mkono Sifuna ama kuunga mkono mtu yeyote ataletwa kwa meza. Nyinyi kama Waluhya mpo tayari kutembea na watu wengine?
Wakuje.
Wacha nikuambie, sister yangu ameniuliza swali mzuri. Unajua Mluhya hawezi tembea peke yake. Lazima atafute Mjaluo, atafute Mkalenjin, atafute Mkikuyu, atafute Mkamba. Lazima tukue kwa meza moja. Mimi nataka niambie watu wa Bomet, mmefungua macho. Nyinyi mlidanganywa hapa, sijui bottom up, Sijui bottom down. Saa hii nyinyi ndio muna kazi kama mimi Kidero Jasuba mwenye sikumpigia kura. Na nyinyi ndio mliamka saa 11. Mimi nataka niwaambie, mkitaka maisha yenu ikuwe mzuri, 2027 msichague huyu jamaa. Mkimchagua, mimi wanaume wenye mko hapa, nyinyi mko hapa. Najua mnanisikia. Hata kama umeoa, ile inawe ulinunua 2022, 2022 Ruto akiingia, bado utatembelea hadi ishi baki mpira peke yako. Mimi nakuambia mpira. Na hiyo utakuwa unatembea, mtu anafikiri umevaa inawe, kumbe umebaki na mpira peke yake, imeruka chini.
Na ni tamu yake mwisho.
Kama saa hii ni miaka 4 ndio unalia, wacha shike hii ya 10.
Na ni tamu yake mwisho. Na ni tamu yake mwisho.
Utateseka namna gani? Mimi nataka niambie watu wa Bomet wetu, mmefungua macho. Mmefungua macho. Mchague kiongozi mwenye anafanya kazi. Saa hii ndio tunataka tuangalie hii miaka 4 Ruto ametufanyia nini? Ruto ametufanyia, tunafaa tumrudishe ama tusimrudishe? Usirudishe Ruto kwa sababu unapatiwa pesa. Kitu imeharibu Kenya yetu. Kwanza kuna jamii nyingine iko hapa kwetu hapa Jaluo na Mluya. Akipatiwa 1000 akaa kama ile ndamu imenyonya. Anatupa miguu akikimbia kimbia.
Mwingine anabeba mpaka mshale kuua mwenzake.
Wananunuliwa kama kitu kingine tofauti. Mimi wacha niwaambie. Mimi hata unipatie 20,000, unipatie milioni 1, nitakula na nakwambia ni one time. Hata usinipatie. Mimi niko hapo. Kwa sababu kama siasa kama huna stand, hakuna pale unaenda. Wewe uko na njia ya siasa.
Sikia Ambwere
Wewe unakaa kama malaya. Na mimi nataka kushukuru wale wazee. Wale wazee wa Waluya. Wakina nani?
Ambwere.
Wakina Bwere.
Amesema atasimamia mkutano yeye peke yake.
Wakina nani? Wakina nani huyu mwingine anaitwa nani? Moody Awori. Tunataka wazee kama wameamua raundi wanashika kijana wao mkono. Wao ndio wazee tunataka.
Ambwere amesema atatoa pesa.
Na mimi nataka niambie Waluya, sisi tuko na party leader wetu James Aggrey Orengo. Yeye ndio watapanga, watakaa chini na Sifuna wapange hii mambo ya Linda Mwananchi. Wao ndio wanapanga. Mtu mwingine kama unajua sisi tulianza kutembea kwenda Busia. Kama unajua kwa hii kwa Linda Mwananchi tukienda Busia, utakuja ukae nyuma. Hatuwezi kuwa tunakutafutia funds alafu unakuja tukupatie. Mimi nataka niambie watu kama wakina Kalonzo. Ati sasa hivi mnangojea kina Sifuna watafute kura alafu nyinyi mtakuja kudandia. Kila mtu akae kwa mlango ya mama yake.
Ambie Sifuna hakuwa
Kama hutaki kuja usimame nyuma ya kina Sifuna huko nyuma na kina James Orengo. Kaa nyuma. Kwa sababu nyinyi wenyewe mimi nasikia watu wengine wakisema sijui Matiang'i. Matiang'i nataka leo ama kesho uende utengeneze mkutano hata huko Tononoka peke yako tu. Peke yako, usitembee na Gachagua. Usitembee sijui na nani, tembea peke yako. Bwana, huwezi kuja hapo unasema wewe umetosha na kuna kitu unaletea watu kwa meza. Hii hatuwezi. Kama ni hivi rudi huko ende uchonge miwa. Hii hatuwezi. Hiyo sasa tupembelezani. Hata wakina Kibagendi vijana wadogo wanakushinda, wakina Onyonka. Wao wanatembea, wewe umekaa kwa miwa tu upatiwe. Hakuna. Wa blog wako anakudanganya wewe huwezi jiuza. Wewe unakana kama mwanamke malaya huwezi uza. Matiang'i ni takataka bora aenda kufia mbali. Huyo tukimpata na kutaka president tutampiga viboko, tutamtolea ile kesa alio Wajaluo.
Msamee sasa.
Matiang'i ndiye alikuwa anatupa Raila Tianga, tunafikiri tujui. Huyo baada kuna deni ya Tianga yetu na Marisasa alikuwa anatupiga. Huyo aliua watu wengi sana. Mimi nataka niseme hapa for free kwa kamera. Kama Matiang'i anasimama apatiwe president, tafadhali Ruto akue 10, 10, 10 bila break. Matiang'i tumpatie kura bila tusikudanganye.
Hatuna kura ya Matiang'i.
Hatumpatii hiyo mambo aliua watu. Mimi sikuli kwa Matiang'i na Matiang'i hawezi ni afford. Hawezi, Matiang'i hawezi. Kwanza waliua. Akuja wafufue ndio tutampigia kura. Unafikiri hatujui? Hiyo tuwezi. Mimi nataka niambie watu wa Mulembe, mimi kama mimi Kidero Jasuba, mimi natoka kesho, twende tuangalie ground venye inakaa. Mimi nakuja. Mimi nakuja. Na mimi nataka niwaambie Waluya, ni wakati wenyu. Mkuharibu hiyo opportunity, mtaipata tena. Ama nimedanganywa?
Ni ukweli hiyo. Kweli.
Niko sawa?
Kweli kabisa.
Msimame na kijana wenyu. Hata kama wanamsema hana pesa, pesa sio kila kitu. Unaweza tafuta mwanamke mrembo na kupenda bila pesa. Unalala tu kwa gunia. Bora tu unagonga tu, bora ugonge hiyo kitu mzuri. Pesa itakuja. Ukizaa mtoto wa kwanza, pesa inakuja. Unaweza kuwa na pesa mingi na una nguvu ya kiume. Mwanamke atakula pesa.
Hakuna.
Sasa hawa ma MP wanagongeana na watu. Machokora. Hujaisikia?
Ako na pesa
Sasa mimi nataka nikuambie pesa si kila kitu. Kitu ya maana ni heshima na kuweka watu pamoja ndio kitu ya maana. Pesa sio kila kitu. Asante.